Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti Korumba Lebabas. Katibu Mkuu Wizara ya Maji Injinia Antony Sanga amefanya ziara maalum katika jiji la Arusha kukagua sehemu mojawapo ya mradi mkubwa wa maji ya bilioni 520 utakapokamilika. Ziara hiyo ameifanya katika kituo kikubwa cha kupokelea maji yanayotoka Mbuguni kilichopo maeneo ya Chekereni jijini Arusha na kuyapeleka kwenye matanki makubwa ya maji yaliyopo Themi. Mradi huo ambao ameukuta umekamilika kutokana na usimamizi mzuri wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Arusha AUWSA ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alilolitoa Novemba 17 alipofika katika eneo hilo na kuagiza maji yafike katika kituo hicho mwezi wa 12 ili wananchi waanze kunufaika na mradi huo.
Nashukuru. Naitwa Engineer Antony Sanga, mimi ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kimsingi leo hii nimekuja kukagua mradi wetu mkubwa wa maji wa Arusha wenye thamani ya shilingi bilioni 520. Mradi huu unajengwa kwa fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa maana ya African Development Bank. Mtakumbuka tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan alifanya ziara katika mkoa wa Arusha, na moja ya eneo ambalo alitembelea ni hapa katika kituo hiki cha kusukuma maji katika mradi huu mkubwa wa maji katika jiji la Arusha. Na akiwa katika ziara yake tulimwahidi kwamba ifikapo mwezi wa 12 na kabla mwezi wa 12 haujaisha, basi kituo hiki kitaanza kuwa kinafanya kazi na maji haya yataingizwa katika mfumo wa maji katika jiji la Arusha. Leo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2021, ninayo furaha kusema kwamba ile ahadi ambayo tulimwahidi Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kupitia mamlaka yetu ya maji ya Arusha kwa maana ya AUWSA imetimia kwa 100%. Na kama ambavyo mnafahamu, ukishatoa ahadi kwa Mheshimiwa Rais au kiongozi yote mkubwa, ile ahadi inabadilika kuwa agizo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemwahidi Mheshimiwa Rais, imekuwa agizo na sisi tumelitekeleza kwa 100%. Kwa hivyo napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutembelea na kutupa ari na moyo mkubwa na kutoa maelekezo yake pia kwamba tutekeleze yale ambayo tumeahidi kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, hususan jiji la Arusha na wilaya ya Arumeru. Na niwapongeze, nachukua nafasi hiyo niwapongeze sana bodi ya wakurugenzi wa maji, amini wakurugenzi wa mamlaka yetu ya maji safi na salama katika jiji la Arusha kwa maana ya bodi ya AUWSA management pamoja na wafanyakazi wote wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Arusha. Kazi kubwa walioifanya kuwasimamia wakandarasi usiku na mchana ndio imepelekea leo kabla ya mwaka huu haujaisha, kwa maana mwezi wa 12 haujaisha, maji haya sasa kutoka Mbuguni yaweze kuanza kuingia katika mfumo, na tukitoka hapa tutaelekea katika matenki yaliyopo Themi, kwa maana pale Themi Hill, ili kujiridhisha maji haya sasa ya jinsi yanavyoingia katika yale matenki, sababu tumeambiwa maji yanaingia kwenye matenki. Sasa ni vizuri tukayashuhudie kwa macho yetu namna ya maji haya yanapoingia katika yale matenki ya Themi. Lakini kukamilika au kufanikisha kuingiza maji katika mfumo bado haitoshelezi. Tumeshatoa maelekezo kwa watendaji wa mamlaka ya maji ya Arusha chini ya bodi ya wakurugenzi kuhakikisha kwamba maji haya ambayo yameshaingia katika mfumo sasa yanakwenda kuwafikia wananchi, sababu jambo la msingi kwa wananchi sio maji kuingia katika matenki, ni maji kuyapata katika mabomba yao. Kwa wale ambao wanapata maji kwa mgao, migao ile ifutike, na kwa wale ambao hawajapata maji kabisa, basi miundombinu iendelee kujengwa ili wafikie na mwisho wa siku waweze kuona matokeo au matunda ya mradi huu mkubwa ambao unajengwa na serikali. Jambo moja la msingi ambalo nimekuwa nikiliongea kwa watendaji wenzangu ni kwamba miradi hii yote tunaposema ni imejengwa kwa fedha za mikopo kwa masharti nafuu, maana yake ni fedha za serikali, ni fedha za wananchi. Kwa chini ya kiongozi wetu Rais mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, haya yanawezekana. Kwa ni fedha ambazo tumekopa benki, tunajenga miradi na tutazirejesha. Niseme tu kama ambavyo leo tumekuja kushuhudia maji haya yakiingia katika matenki haya hapa ya Themi hapa jijini Arusha kupitia visima vya Mbuguni. Niwatakie pia heri, kwa sababu tunafanya kazi lakini pia tutakiane heri ya Christmas na sikukuu za mwaka mpya kwa wananchi hawa ambao pia tutawapatia huduma ya maji katika kipindi hiki, Lakini pia kwa Watanzania wote. Lakini heri hizi ziende na kazi, yaani heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini kwa kufanya kazi kwa juhudi na bidii kubwa. Sisi watu wa maji hatupumziki, tuseme tunapumzika kusukuma maji kwa wananchi, kwa sababu mwisho wa siku mwananchi anataka kupata maji, na wakati huu wa sikukuu pia tuutumie vizuri kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu yetu na watendaji wafanye kazi usiku na mchana, ili Watanzania wanaposherehekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, basi wasipate kero ya kukosa huduma ya maji. Itakuwa ni sio vizuri mtu anataka apike pilau, apike chakula kizuri, asherehekee Christmas huku hana huduma ya maji. Kwa hiyo ni wajibu wa sisi watendaji wa sekta ya maji, kila mmoja ajitathmini na jione mchango wake kwa wananchi wetu. Hiyo ndio itakuwa heri nzuri ya Christmas kwa wananchi wetu. Iwe ni heri ya sikukuu kwa kufanya kazi kwa bidii zaidi, ili wananchi wasikatikiwe maji, wakati maji safi na salama na kutosheleza majumbani kwao, ili washerehekee sikukuu hizi kwa furaha zaidi. Asante sana.
Mimi naitwa Mhandisi Dr. Richard Masika, ni mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira katika jiji la Arusha. Hapa tuliposimama ni juu ya matenki mawili ambayo yana uwezo wa kuchukua maji jumla ya lita milioni 12, na matenki haya yanapokea maji kutoka Valeska Mbuguni, na sasa hivi maji yameshaanza kuingia hapa kama mlivyojionea. Nipende kusisitiza kwamba bodi itaendelea na kusimamia utekelezaji wa mradi huu mkubwa mpaka ukamilike kwa kasi ile ile ambayo ilikuwa inausimamia, na itahakikisha kwamba huu mradi unakamilika kwa kuzingatia ubora kama ilivyosanifiwa, lakini pia unakamilika katika bajeti iliyopangwa na unakamilika katika muda uliopangwa. Hii ni sehemu moja tu ya mradi imekamilika, ambapo maji yanayoingia hapa sasa hivi yanaanza kupelekwa kwa wananchi yatumike, na tunaendelea na sehemu iliyobaki kusimamia utekelezaji wake. Katika kufanikisha hili, tunashukuru sana serikali, tukianzia kwenye ngazi ya wilaya tumepata ushirikiano mzuri sana, tukija kwenye mkoa, hasa ofisi ya mkuu wa mkoa tumepata ushirikiano mzuri sana, lakini zaidi ya hapo katika ngazi ya kitaifa, wizara ya maji ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso mbunge imekuwa inatupa ushirikiano wa karibu mno.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo ambapo tumekuja kushuhudia maji yameingia katika matenki yetu ya Themi ambayo ni mojawapo ya package katika mradi mkubwa wa bilioni 520. Nieleze kwa ufupi, kabla ya mradi huu upatikanaji wa maji katika jiji letu la Arusha ilikuwa ni shida kubwa, kwani kwa siku tulikuwa tunaweza kupata lita milioni 40 tu, lakini baada ya kupata hizi bilioni 520 upatikanaji wa maji ulipanda hadi kufikia lita milioni 68. Hii ni kutokana na kwamba huu mradi upatikanaji wake wa maji ni visima virefu, tuseme vyanzo vya maji ni visima virefu. Visima virefu hivi tuliweza kuvigawa katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni uchimbaji wa visima 11 katika eneo la Seed Farm ambapo ilikamilika na tukaingiza maji kwenye mfumo, yakawa yapunguza kasi ya mgao katika jiji letu la Arusha. Sehemu ya pili ilikuwa ni uchimbaji wa visima 12 eneo la Mbuguni ambapo visima vilikamilika na tukatandaza bomba zaidi ya kilomita 40 kutoka hapa nilipo mpaka eneo la Mbuguni. Na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotembea tarehe 17 mwezi wa 10 2021 alitupa maagizo ya kwamba maji yafike jiji la Arusha kabla ya mwisho wa mwezi huu kutoka katika visima vyetu 12 vilivyoko maeneo ya Mbuguni. Kwa hilo zoezi hilo tumeweza kulitekeleza leo, tumekuja kushuhudia maji yameanza kuingia katika matenki yetu ya Themi ambayo yana ujazo wa lita milioni 12. Sehemu ya tatu ni visima 18 eneo la Maji Moto ambapo vimeshachimbwa na vimekamilika. Sasa hizo zoezi tunalolifanya ni ulazaji wa mabomba kutoka Mbuguni kuelekea Maji Moto, na tayari kituo cha kusukuma maji tayari kimekamilika. Kwa hivyo nachoweza kueleza ni kwamba wakazi wa jiji letu la Arusha leo watarajie kwamba tunachokifanya, tunaanza kufanya flushing system, kutoa udongo uliokuwepo kwenye mabomba wakati tunalaza mabomba kwa ajili ya kusambaza maji katika maeneo mbalimbali.
Na maji haya tunatarajia kwamba yataenda maeneo ya Njiro, Sombetini, Ngaramtoni chini, Murieti. Kwa hiyo ni maeneo ambapo watakuja kuona kwamba mgao wa maji kama walikuwa wanategemea mgao, wataona mgao unapungua au unakatika kabisa. Na maeneo ambayo yalikuwa yanategemea maji kutoka Nduruma, sasa Nduruma tunaifunga, haitashusha maeneo maji huku chini, maji yatabaki maeneo ya juu ya Sekei, Kaloleni. Kwa hiyo ni kwamba tumejipanga kupunguza mgao. Ninachoomba kwa wakati huu ni kwamba tuvumiliane wananchi wa jiji la Arusha kwamba tunapofanya flushing tunakumbana na mambo mengi. Kwenye flushing tunapima uwezo wa kuondoa, tunatoa takataka kwenye mabomba, afu vile tutafanya tightness kuangalia yale mabomba yatahimili pressure ambayo imekuwa designed. Kwa hiyo mwananchi ukiona bomba limepasuka, tunaomba tafadhali tupatiwe taarifa ili tuweze kudhibiti uvujaji huo kwa wakati.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.